Na bila kukawia, acha tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Kutoka sura yake ya 20 na mstari wa 12. Mwenye na kitabu ya Kiswahili atusomee Kutoka sura 20
Nani kama umeketi kwenye kiti cha
na haya yake ya 12,
utukufu wako Emanueli?
na mwingine anatayarisha Samueli wa kwanza sura 20 sura yake ya kwanza na mstari wa 20.
Nani wa Tena huko Mungu?
Asante baba.
Nasoma kitabu cha Kutoka sura 20 mdogo 12. Neno nasema, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Amen.
Amen. Samueli wa kwanza sura yake ya kwanza na mstari wa 20.
Ya, tutasoma Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 20.
Ndio, ndio.
Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akasema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Akasema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Amen.
Shangilie Yesu kwa maneno hiyo. Leta makofi ya shangwe na vigelegele kwa sababu ya maneno hiyo ambayo tumesomewa. Amen, amen. Amen, amen. Biblia inasema ya kwamba waheshimu baba yako na mama yako ili siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Watoto, tuko pamoja? Ndazungumza juu ya watoto na juu ya wazazi pia, na somo langu linasema heshima ya mwana ama heshima ya mtoto kwa mzazi. Heshima ya mwana ama heshima ya mtoto kwa mzazi. Niulizie mwenzako, eske unakuwa unaheshimia mzazi wako? Mwambie, muulize mwenzako nguvu, eske unakuwa unaheshimia mzazi wako? Haleluya! Bazazi wanajua hapa kwenye tunasoma ni Mungu ndiye iko nazungumuza na Musa wakati alimpatia amri 10 za Mungu, na miongoni mwa hizi amri 10 za Mungu tunapata hii amri ambayo inasema uheshimu baba yako na mama yako. Na hapa walikuwa wanalenga zaidi watoto. Amen. Walikuwa wanaambia watoto heshima ni ya maana zaidi mu maisha. Wakati ambapo utakosa heshima, kuna vitu ambavyo utapungukiwa kama mtoto. Haleluya. Na heshima ni tabia njema. Jo, heshima. Heshima pia ni adabu. Maana mtoto mwenye na heshima, mwenye anaheshimia wazazi, anakuwa pia na adabu kwa wazazi wale. Haleluya. Nini inaonyesha kama mtoto ama mtu mzima anakuwa na heshima? Kitu cha kwanza ambacho kinaonyesha kwamba mtoto anakuwa na heshima ni wakati mtu anajishusha. Ni wakati mtoto anakuwa mnyenyekevu. Haleluya.
Amen, amen.
Hiyo itaonyesha uhakika ya kwamba huyu mwana anakuwa na heshima. Kitu cha pili ni wakati mtoto anakuwa na adabu. Uko natuma mtoto na Hapana, kuna tuma katoto kanafika kanavimbisha kichwa na kwa sasa siafu. Mtoto mwenye unazale kuna katalia na lukichwa, sitaenda. Ule mtoto hana nini?
Adabu.
Watoto tuko pamoja. Kila wakati ambapo mtoto anakuwa haraka sana kwa kuenda nafasi ambapo wanamtuma, mtaelewa kwamba yule mtoto anakuwa na adabu. Amen.
Amen, amen.
Kinyume ya heshima ni dharau. Amen.
Amen, amen.
Mtoto mwenye ana heshima, mwenye heshimu wazazi, basema kale katoto kanakuwa na madharau, ama kale katoto kaisha kwa kashindikana. Tena kwa Kiswahili ya wazazi. Na mtu mwenye hana heshima kwa wazazi na kwa watu, utamtambua kwa mambo haya. Jambo la kwanza ambalo litatuma utambue mtoto mwenye hana heshima wala adabu kwa wazazi wake, kale katoto kanakuwa na jama dharau sana. Watoto tuko pamoja? Tuko pamoja? Ndabauliza mimi niko nahubiri nikimaliza. Yule mtoto hakuwake anakuwaka na dharau. Kitu kingine, anakuwa mtu mwenye kiburi sana. Kiburi na kayala na majivuno. Mbona unajiuliza mimi ndio nilizala huyu ama nani? Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Watoto tuache kiburi ili kwamba tuwe na heshima. Kitu kingine, yule mtoto anapungukiwa adabu, ama mtu mwenye hana heshima anapungukiwa adabu. Tuko naona mtu mzima iko nenda salimia mheshimiwa ama mzazi wake ama baba yake, aseme papa niko ae. Unakutana na pastor wako munjia, unasema jambo pastor, pastor ae. Kama kale akana adabu na heshima. Amen. Amen. Pointi yangu ingine kubwa zaidi ni nini ambayo inatuma watoto wetu wanakosa heshima na adabu? Kitu ama vitu ambavyo vinatuma watoto wetu wanapungukiwa na adabu. Watu wa kwanza ambao wanatuma ni baadhi ya wazazi ambao hawajiheshimu. Hapa naongea na wazazi. Haleluya. Haleluya. Ni wazazi ambao wanashindwa kujiheshimu. Kitu kikubwa ambacho utaelewa, wakati ambapo mtoto yuko na komaa, anakuwa na kopi sana kwa wazazi wake. Na ndio maana hata Biblia inasema ya kwamba mwalimu wa kwanza wa mtoto ni mzazi. Wakati ambapo unapenda mtoto wako akomae na dharau, akomae bila heshima na adabu, yule mtoto atakomaa. Tuko pamoja? Tuko pamoja wazazi? Mtoto wakati iko naona jinsi unatombokeaka bwana yako, jinsi unajibiana na bwana yako, mtoto naye atakopi vile vile. Kisha pesa kidogo tu mshamaliza kuchambana na bwana wako mnyumba mbele ya mtoto, naye anaanza chamba mwenzake vile vile vitusi venye ulikuwa unachamba bwanako. Usinizoee. Mtoto naye anaanza kopi vile vile. Kuko wazazi ambao wanaongea sana kuzidia hata na diare. Ungali kuneno moya, yalishamaliza kitabu ya Mwanzo mpaka Ufunuo. Na ungali kuneno moja. Vile vile ndio mtoto wako naye atakopi. Kisha kesho unaweza sema weka shindikana, nani alizala huyu? Ni wewe peke yako, kwa sababu mtoto iko najifunza kwako. Fasi ya kwanza ambao watoto wanatoa hali ya kutokuheshimu.
Heshimu ni kwa wazazi wao. Ukiangalia vyema wazazi ambao wanajiheshimu, hata watoto nao wanajiheshimu. Ndio wewe baba wa kupiga bibi yako mangumi. Unajua wakati unapenda uone jamaa jinsi jamaa inakuwa inaishi, wewe usipende kuuliza wazazi, angalia tu watoto mukartie, utapata hii ni resultat ya wazazi. Amen. Kama mzazi anafundisha mtoto wake kuomba, utaona wakati mtoto iko nacheza na wenzake, utaona saa moja tu banaingia ya kanisa kanazombea wenzake. Lakini kama mama, hasa mama, kama ni wa kutomboka, mtoto naye anaanza tomboka mpaka vile vile, na ile ile vitusi yote ndio unachambaka mnyumba, na tu vile vile wenye mtoto naye atakopi, anaanza na chamba wengine. Wazazi wapendwa, tujiheshimu sana ili kwamba watoto wetu nao wawe na heshima. Haleluya, haleluya. Kuna jambo ingine moja ya aibu sana. Hii kitu nimesikia jana na ni kweli kabisa. Uko naangalia TV, mambo ambayo hayawezekani, mambo ya aibu, uko naifuata na tutoto nako tuko pale. Usifikirie kama itatoka mkichwa ya mtoto. Wakati uko naangalia television, kuweka iko wanapanana mabizu, nako katenda pana mabizu nje, kwa sababu iko naona. Na hii ni vitu ya aibu sana. Na unatia tu meno nje, unacheka na mtoto yuko pale. Wazazi tujiheshimu. Bwana Yesu atusaidie. Ingine kitu kunaona mtoto anaendelea mabêtises, mais hautamrapprocher, hautamtombokea kwa ile bêtise. Wewe ni mtoto wangu nampendaka, acha umpende tu, kesho utamchukia. Kwa sababu kisi mtoto yuko na komaa, hizo hizo tabia wakati ziko zinaota mizizi, kesho zitaota matunda na utashindwa namna gani ya kumwitikia mtoto mwenye unamwona hivi. Bwana tusaidie sana. Ingine fasi ambao watoto wanapata malezi mabaya ni entourage ya mtoto, ama nafasi ambapo mtoto yuko ndani. Amen. Wazazi amena. Watoto amena. Haleluya. Wakati ambao mtoto wako uko mwana mtoto wako anashirikiana na ushindikana, ujue kesho hata kama wewe mzazi uko mtulivu, uko mpole, katakushindikania eko kesho. Wakati ambapo hautamkataza. Amen. Entourage au milieu ni kitu ambayo inafanya mtoto akose na apoteze adabu na heshima maisha yake. Tuyange sana na watoto ambao wako wanacheza na watoto wetu. Mtoto wako wakati iko nacheza na mtoto ambaye ameshajifunza ulozi, kesho ataleta ile ulozi mnyumba. Tuko pamoja? Wakati iko nacheza na mamwizi, kesho ataanza kuiba na wewe mzazi. Wakati iko nacheza na mtoto mwenye anakuwa na zoea kutukana wazazi wake sana, kesho na wewe ataanza kutukana. Tu kwa maana lazima kuchunguza ni wanani ambao wanaotembea ama wanaorafikiana na watoto wetu. Baadhi ya watoto wengi wameharibisha heshima yao na adabu yao kwa sababu ya watoto wengine wa nje, na hii iko aibu sana. Mimi napenda sana wazazi wetu wa nje. Nje mtoto ni mlupango, hakuna kutoka. Sio mtoto anafungiwa saa imbwa, ni mzuri sana.
Rafiki ya mtoto mtoto, hapana, hapana. Akitoka kwa masomo ni mlupango, hakuna kutoka. Na hata hapa Osire kuna wazazi ambao wanachunga watoto wao vile. Mejua nini wao uchunge mtoto wako hivyo? Bwana Yesu atusaidie. Kingine kitu ni wakati ambao unatoa mtoto wako unampeleka kwa mzazi mwenye hana malezi mema, yule mtoto ataharibika kesho. Wewe nipatie mtoto wako anisaidie makazi. Okay, chunguza ni mzazi gani mwenye utapatia mtoto wako. Haleluya. Ni nani mwenye utapa? Haiko kila mzazi njoo wa kupatia mtoto, hapana. Kuna wengine kuliko apande mashauri mema, atapanda vioso ndani ya yule mtoto na atakomaa naye kesho. Hawatachekea ule mwenye alimulea, na watachekea weye mwenye ulimzaa. Haleluya. Haleluya. Hii pointi ni pointi ambayo inahusu sana watoto ambao wameshainukia. Kitu ambacho kinatuma mtoto anakosa heshima kwa mzazi, hasa hawa ambao wameshainukiwa, ni wakati hawa watoto wanaonja wanaume. Hata ufanye nini, mtoto anageuza akili. Unaona katoto saka kiko anasimama na mamake mkiwa, utaniambia nini? Kanuna maziwa unaota kanaanza jipandisha na nini, utaniambia? Kuwa na adabu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Wazazi, pipa ya watoto wetu kuharibika inalingana na malezi ambayo mnayolea watoto. Haleluya. Haleluya. Faida ya mtoto mwenye iko na heshima na adabu. Hivi vitu vitakusaidia. Watoto wetu wakati wanakuwa na heshima na adabu, kunakuwa faida nyingi, lakini nitazungumzia faida kama ngapi hivi tu. Faida ya kwanza, hiyo faida inarudiliaka njo mzazi mwenye alizaa ule mtoto. Haleluya. Kila mtu mwenye ataona ule mtoto atasema huyu mzazi alimfundishaka, hata kama hukumfundishaka. Haleluya. Na kila mwenye ataona mtoto atasema mzazi wake na huyu mtoto alimfundisha kweli. Hiyo ni faida ya kwanza, inaenda kwako wewe mzazi. Faida ya pili inaenda kwa mtoto mwenyewe. Kwenye wengine wanakoseaka, wewe utapapatia kwa sababu ya heshima yako na adabu yako. Kuko watu wenye wapanake huku mwa hii dunia, mejuu ya heshima na adabu yako atakupatia. Haleluya. Haleluya. Hivi ni vitu vya viko tu simple. Chiko unaona comportement yako, anaona kisu na kwako unatembea, anaona kisu na msalimiaka, mpaka anasema maraba hii $5 yenye niko nao mfuko ndaimpatia leo hata kama hakunilomba. Faida ya kwanza. Faida ya pili, faida nyingine, ule mtoto hakosaki fasi ya kuikala. Amen. Amen. Ule mtoto mwenye na heshima na adabu hawezi kosa fasi kwenye ataikala, hawezi. Watoto wa kiburi na watoto ambao wanajaa majivuno na kiburi yenye haina maana wanawafukuzaka wao, lakini wenye heshima wanakuwa ndio na wasolicite, niko na besoin nikale na mtoto. Haleluya. Hiyo ni faida. Pia Biblia inasema ya kwamba mtoto mwenye anaheshimu wazazi wake anakuwa na maisha marefu. Haleluya. Haleluya. Nilipenda hii jambo sana. Yule mwana anakuwa na maisha marefu. Maisha yake haiko mafupi hapa duniani, lakini maisha yake yanakuwa marefu. Unajua kwa nini? Nimepata Ni kwa sababu wewe, wazazi wengine ama watu wengine hawakuwaki wanakutilia lawama. Lawama ni vitu ambavyo vinapunguza siku zako za kuishi duniani. Mzazi akikutuma unaenda haraka na unarudi. Yule mzazi akisema asante baba, ile asante ni benefisi mu maisha yako. Haleluya! Ndio kwa maana kama tuko watoto lazima tuwe na heshima na adabu. Haleluya, haleluya. Pia ingine faida, ule mtoto mwenye na heshima na adabu hajipigani yake mwenyewe, lakini banampiganiaka. Sijui kama Kiswahili inasikilika mzuri. Na zaidi ya pale, hajiseme yake ama hajitete yake, lakini wengine ndio wanakuwa wanamtetea. Eske uliona dada fulani wao alibeba mimba? Bongo yako ule dada hawezi beba mimba, bongo na katala. Hata kama ni maneno ambayo walisema ni ya kweli, lakini mbele waiitike italomba discussion ya mrefu kwa sababu ya comportement yako tu yenye uko nayo. Haleluya! Huyu mtoto aliiba bongo, mtoto huyu mtoto haibaki. Ungeniambia hata wangu ningiitika, na ule mtoto wa mama fulani ule bongo haibaki. Hiyo ni uongo kabisa. Chenji vyako venye uko natafuta, banaanza kusemea kwenye ya huko. Haleluya! Na hii ni faida sana. Watoto tuko tunasikiana. Haleluya, haleluya. Acha nimalize na hii hadisi. Hadisi njoo, hadisi njoo. Kulikuwa mama mmoja. Yule mama alikuwa tasa maisha yake yote, hakuwa na saa. Ikafika siku ambayo yule mama iko na haja ya kupata mtoto, lakini hapati mtoto. Alishaomba, anachoka, lakini mtoto hapatikani. Siku moja akasema, ataka niko naomba mesitachoka, ilifo niendelee tu na kuomba. Siku moja anaenda mwekalu. Nilipenda yule mama sana, kwa machungu na roho ya huzuni akafika mwekalu. Yule mama akaikaa. Alipokaa akaanza sononeka, akaanza nungunikia moyo wake. Yule mama huzuni nyingi. Mchungaji wa ile kanisa akamuona. Acha niutilize hii terme tu watoto wanielewe. Haleluya, haleluya. Mchungaji wa kanisa akafanya nini? Akamuona, akauliza yule mama, mama, utaacha lini kulewa pombe asubuhi? Yule mama machozi kamtoka juu ya huzuni. Watoto tuko pamoja? Hadisi njoo. Machozi wakati iko natoka yule mama ndani ya hekalu, yule mama akasema, si leo, lakini ni huzuni yenye niko nayo juu ya mtoto. Niko nalia, Mungu ukinipa huyu mtoto tu nitakutolea naye. Unajua yule mtoto ni nani? Nani ataniambia jina yake? Nani mtoto ataniambia jina yake nimpe gift? Watu nyamaze, siuliza huko. Na mwenye waulize. Nani atasema jina yule mtoto nimpe gift? Tumpigie mikono ya shangwe na vigelegele. Kuya mama, kuya, kuya, kuya. Ongeza makofi ya shangwe na vigelegele juu ya watoto wetu wa Sunday School. Wao wanajua hata kwa mifano. Haleluya.
Amen, amen, amen.
Mungu akubariki. Haleluya.
Amen.
Yule mama akasema, huyu mtoto wangu nikimzaa ndamtoa mkanisa. Mungu akamsaidia akachukua ujauzito.
Njoo hapa kwa tulisoma. Alipochukua ujauzito akazaa. Alipozaa akazaa mtoto mwanaume. Yule mtoto wakamwita jina lake Samuel. Haleluya.
Amen, amen.
Pale pale yule mama akasema, na siri yangu ambayo nilitoa mbele ya Bwana lazima niitimize. Akaleta yule mtoto mbele ya mchungaji akampea. Mchungaji akaanza ishi na yule mtoto. Yule mtoto ni mtoto ambaye nilipenda sana. Ni mtoto mwenye alikuwa na adabu na heshima sana. Haleluya. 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 Ikafika wakati ambao Mungu anaanza itimize yule mtoto kama vile Mungu iko na kuitimize wewe leo. Mungu akaanza kuita yule mtoto mkazi yake. Biko yeye na mchungaji mwekalu ama mkanisa. Ikafika wakati analota, iko nasikia sauti na mwita, Samuel, Samuel. Peti analamuka, hadisi njoo.
Eleza.
Hadisi njoo. Mungu mnabana ya hadisi. Mtoto akalamuka, nasikia sauti biko wanamuita. Meajui nani mwako amuita. Akalamuka akasema, hii ni sauti ya nani? Tena ni sauti mwenye iko sana mauzito uzito hivi. Akalala tena. Turu ya pili akasikia Samuel, Samuel. Akasema maraba sitabaki hapa. Ilifo niende gonga mchungaji. Kakakimbia kwa mchungaji. Kakaenda gonga mchungaji. Mchungaji akamwambia, nini mwanangu? Akasema niko nasikia sauti iko naniita, lakini ile sauti sioni mtu mwenye kuaniita. Mchungaji akamwambia, wende lala tena. Kakaenda lala tena, kanajifunika duve yake. Kanalala, kanajikunja mkitanda. Tena nasikia Samuel, Samuel. Kanalamuka tena. Akasema na mimi sitabakia humu. Nenda tu tena kwa mchungaji. Tena kanakimbia, kanakimbia kwa mzazi, kanagonga baba, tena wananiita. Kuturu ya tatu mchungaji akasema, wakati banakuita tena, sema mimi hapa Bwana. Haleluya. Haleluya. Sema mimi hapa Bwana. Wakati aliitwa tena, kakalalamika, mimi hapa Bwana, na kiko naogopa. Basi mimi hapa Bwana. Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kitu ambayo ilituma Samueli achibie mtu mwenye alikuwa anamuita hivyo ni kwa sababu ya heshima na adabu ya maneno ambayo wachungaji walikuwa wanamwambia. Na wakati alipokomaa, yule mtoto alikomaa vizuri sana. Haleluya. Haleluya. Acha niulize watoto, eske mnakuwa kama mnashika mashauri yenye wazazi wiko wanabambia? Mnakuwa naishika? Bamwa wanasema ndio, wengine hapana. Juu ya nini hamkuwa naishika? Haleluya.
Amen, amen.
Haleluya. Mnaona kwenu nyinyi ndio tuko tunatazamia wahubiri wakubwa wa kesho. Kumwe hapa ndio tuko tunaangalia waimbaji ambao wataimpacte dunia. Kwenu hapa ndio mtatoka wachungaji wakubwa. Sasa kama hamutashika mashauri, hamutafikia kwa zile ngazi. Amen. Amen watoto. Amen watoto. Lazima kushika mashauri ya wazazi, mafundisho ambayo walimu wetu wako wanatufundisha, na hiyo itatuma tunakomaa zaidi. Haleluya.
Amen, amen.
Wazazi haiko tu wenye walikuzaa, hapana, lakini kila mtu mwenye kosa baba yako ni baba yako. Kila mwenye kosa mama yako ni mama yako. Kila mwenye kosa mkubwa yako ni mkubwa yako. Na lazima Heshimu watu wote. Tukiheshimu watu wote, Mungu atatubariki na Mungu ataendelea kutuinua na tutaendelea kukomaa vizuri. Mungu akubariki na Mungu abariki maneno haya.